Ndugu wa Tanzania, nazungumza na nyinyi kuhusu habari ya elimu kubadilika siku ya leo. Mimi nilikuwa na wazo kwamba kwa nini tusibadili elimu yetu, tutoke kwenye elimu ile ambayo tuliletewa na wakoloni, tukawa na elimu ambayo inaweza ikatusaidia sisi wenyewe kuhusu swala la kupata maendeleo yetu, na inapokuwa kwenye swala la ajira hamna, na tafasiri yake kwa sasa tunasemwa, tunaambiwa tujitegemee. Maana yake kwa nini tusibadili elimu yetu ikawa elimu ya kujitegemea kuliko kuwa na elimu ya Waingereza walitutawala, Waingereza walitutawala, alafu mwisho wa siku tunamaliza hatuna cha kufanya, tunaambiwa hamna ajira, tunaambiwa tukajitegemee. Basi tuanze kufundishwa namna gani tunaweza kujitegemea, kwa sababu tunasoma kwenye elimu ile ya karatasi, tunapata cheti, tukipeleke sehemu tupate kazi, tunaambiwa kazi hamna. Sasa tunaambiwa tukajitegemee. Sasa kama ni kwenda kujitegemea, mimi nilikuwa naomba tubadili elimu iwe ya kujitegemea. Hata kama hiyo itakuwepo, basi tuongezee vitu hivi viweze kutufanya sisi baada ya elimu hiyo tunayoisoma basi tukajitegemee, kwa sababu tunakuwa tayari tuna ujuzi huo wa kwenda kujitegemea, na namna gani tumefundishwa baada ya shule tunaenda kujitegemea. Pili, nikawa na mawazo kwamba kwa nini tunasoma masomo mengi sana kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, tunaenda mpaka form 4. Masomo ni mengi, wakati tunafika vyuoni tunaachana nayo, mengine hayo ni kama yalitupotezea tu muda, tunadili na mambo mengine, na ndio inasababisha hata wakati mwingine wanafunzi kufeli. Wanafunzi kufeli maana wanabeba mzigo mkubwa sana ambao wakati mwingine unaweza kusababisha wao hata kutokukizi yale matakwa ya elimu ya kiwango cha ufaulu. Sasa mimi nikawa na maoni, kwa nini zisianzishwe shule ambazo zinakuwa ni shule maalum? Kama mtu yeye ana maoni au ana maono ya kwenda kusomea swala la udaktari, kwa nini asianze mwanzo kuanzia msingi, anaanza kusomea habari ya udaktari mpaka chuo kikuu, ili akifika chuo awe amebobea hilo somo la udaktari. Na kama anasomea swala la udaktari kuhusu labda kipengele, labda anataka kusomea kwenye mwili wa mwanadamu, labda jicho au jino, kwa nini asianze na msingi huu? Anasomea tu jino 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 mpaka chuo kikuu. Inakuwa ni rahisi sana. Tunaweza tukapata wataalamu wazuri kuliko kubeba mzigo. Mwingine anabeba historia huko anasomea meno, anabeba sijui nini huko anasomea meno. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Naomba serikali pia na sekta binafsi, sekta maalum inayohusika na wizara maalum inayohusika na swala hili la elimu waliangalia hili pia, kama ni wazo zuri wanaweza wakalichukua. Mimi ni Mtanzania, naipenda Tanzania yangu, tunataka tubadilike kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Ni kuhusu habari ya elimu ambayo tunaisoma sasa, ambao kwa sasa baada ya elimu hii tunaisoma tunakwenda kuambiwa sisi tukajitegemee. Na vijana tumesoma kwa malengo kabisa, baada ya elimu mimi niwe fulani, lakini baada ya hapo naambiwa nikajitegemee. Na ni kweli hamna ajira na hatuwezi kuajiriwa watu wote, na ukweli ni kwamba Tanzania ni kubwa, watu ni wengi waliosoma. Kuna wengine wamesoma kuanzia miaka mingapi hawajapata ajira. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali ya nchi yetu ilivyo inajulikana. Sasa mimi nikawa nawaza kwamba nafikiri elimu ikibadilika tunaweza tukawa tuna upungufu pia wa malalamiko ya kwamba ajira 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 hamna. Kwa hiyo nikawa na mawazo kama hayo, na pia kama kuna uwezekano hilo jambo la elimu ya msingi, kuanzia msingi tuanzie na kitu ambacho tunakiwaza kukifanya. Kama ni mwalimu asomee masomo ya ualimu na aanzie hapo kusoma ualimu mpaka ili kufika kule anakuta yuko vizuri sana, inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo Ombi langu kwa serikali na ombi langu kwa wananchi, tuliangalie hili ili tusiwe tunaweka mambo mengine ambayo yanaweza yakatusababishia sisi vijana kuwa na vitu ambavyo havifai katika jamii, tukanafanya vitu ambavyo havitakiwi kuigwa na jamii, tunavuruga nchi yetu, inakosa amani. Angalia sasa vijana wengi wamejiingiza kwenye mambo ya uzurumaji, wizi, ubakaji, unyang'anyaji, kwa sababu hana kazi na amesoma lakini hana kazi. Amesomea, yeye alibobea sana kusomea historia, akasomea historia, akapata historia ni nini, akafahamu nini kinaendelea katika nchi ya Tanzania na nchi zingine, lakini anarudi sasa anataka kusimulia nani historia zake. Badala yake alitakiwa aanze kujitegemea. Ni bora angebaki tu akaacha kwenda shule, akabaki kujitegemea, akiwa na maana anafanya tu biashara twake, anafanya kulima. Baba yake alimfundisha anajua kulima, alime, apate mazao yake auze ili aweze kujitegemea kimaisha. Kwa hiyo hilo swala la elimu naamini mtakuwa mmenisikia ndugu zangu wa Tanzania na serikali kwa ujumla. Mimi kama Mtanzania nilikuwa na ombi au nilikuwa na wazo kama hilo linaweza likawa ni msaada kwa taifa letu. Zipo faida nyingi ambazo baada ya hiyo zinaweza zikatokea, na hata wewe mwenyewe kwa mtazamo wako, kwa jinsi nilivyoeleza, kuna matazamio ambayo unaona kabisa ni kweli kuna faida kama hili jambo wewe unaweza kulichukulia kwa upeo mpana, na kwamba kwa nini nimezungumza hivi, unaweza ukapata faida. Faida hizo nitakuletea baada ya siku kadhaa, baada ya kuwa sasa nimeziandaa hizo faida. Ni nyingi, ziko faida nyingi sana. Kwa somo la leo naweza nikasema tunaweza tukaishia hapo. Mada kuu ilikuwa ni elimu kubadilika, na kipengele kifuatacho, kipengele A, ni namna gani tunaweza tukibadilisha hiyo elimu. Nilitoa tu ufafanuzi kidogo, lakini ni namna gani tunaweza tukabadilisha hiyo elimu na baadaye inaweza ikatuletea faida gani kwa Tanzania. Inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana. Niwatakie usikilizaji mwema, niwatakie kazi njema siku ya leo. Unaweza kupenda kuniita mwalimu wa somo la leo kitaifa. Mungu akubariki.